Dunia inalizwa na afya, lakini leo dunia sasa inalizwa na mahusiano. Wanawake wanalia, wanaume tunalia. Tunalizwaje wanaume katika mahusiano? Zipo namna nyingi. Ya kwanza hii hapa, mapenzi. Kuna baadhi ya watu yamewaumiza kabla ya kuyaendea. Yaani kuna watu wameumizwa kwenye mapenzi ama kwenye mahusiano kabla hata kuiendea ndoa, wameanza kuumizwa, wamechoka kabla ya ndoa. Lakini kuna wengine wamekuja kuumizwa baada ya kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Ambatana na mshauri wako nasaha, Mwalimu Dimoso, hatua kwa hatua tuweze kuona, kila mmoja aangalie umeumizwaje. Naam, kuna watu wameumizwa katika mapenzi kabla. Wapo vijana wamesomesha wanawake, wamewalipia ada from junior level as far as to senior level, wameanza ngazi za chini kusomesha mpaka binti unamsindikiza mpaka chuo kikuu anafika, unamsomesha huku ukiaidiana naye, akimaliza unaoa. Lakini makubaliano haya ni ya wewe na nani? Na yeye, kwa wazee wake hayafahamiki. Sasa mmoja kasomesha mke mpaka amepata masters, kila akimwambia nipeleke posa nikuoe, anasema wazee wangu ni wakali, hawawezi kukubali. Lakini kule nao wazee wanajua kwa kuwa binti anasoma kwa gharama na wao hawagharamiki, kuna kidume kinalipia, wanajua. Baada ya binti kufikia kiwango chake cha elimu alichokitarajia, kijana sasa anamwambia muda umefika, tuoane. Binti sasa she speaks English. She has joined the English speaking community. Ameshaungana na jamii ya watu wanaozungumza Kiingereza. Huyu sponsor huyu aliolipia gharama kaishia darasa la pili B. Binti kule sasa anafanya mijadala na wasomi wenziwe. Msomi huwezi ukaolewa na mtu ambaye hana shule, utajitia nuksi. Ila kusomeshwa mpaka kafika pale sio nuksi, ila nuksi kuolewa. Kweli maisha yameenda, yule binti kakataa kata kata. Yule bwana analia pesa alizotumia katika kumlipia binti, anasema hata mama yake mzazi na baba yake hajaweza kuwahudumia kwa kiwango hicho. Mabwana, mnasemaje? Dhuluma sio dhuluma? Dhuluma. Naam. Lakini dhuluma zingine inawezekana tunazitafuta wenyewe. Ni nani aliyewaruhusu wanaume msomeshe wanawake ambao hamjawaoa? Binti unaongea wewe na yeye, wazazi wake hawakujui, unakwenda kujiingiza migharama hii. Migharama hii baadaye akija kughairi utakuwa na pa kushtaki. Hivi katika dhuluma hii ni nani wa kulaumiwa? Nani wa kulaumiwa wanaume? Binti ana sehemu ya lawama, amefanya dhuluma, lakini wewe mwenyewe nawe unayelia unapaswa kujilaumu. Mmoja baada ya kusikia mivumo hii ya watu wanaoumizwa kusomesha wanawake ambao hawajawaoa, yeye sasa amesomesha mke alofanya nini? Alomuoa. Huyu bwana naye kule Morogoro, yeye ni mwalimu wa primary, kamsomesha mkewe kapata diploma, diploma kamsindikiza chuo kikuu, kamlipia, Kapata digrii, digrii kenda ya pili. Ndoa yao wana watoto watatu. Binti PhD kakutana na wataalamu wasomi waliopata mafuriko ya nywele hadi vipara vimebaki. Wakampanga kule, kaanza kuleta visa, anamwambia mumewe, mimi na wewe hatuendani. Ninavyowaambia hivi sasa ile ndoa imekufa. Mme kinachomuuma, mshahara wake sehemu kubwa aliutumia kumudu nyumba na hata kumsapoti mke akiwa anasoma. Alidhani anawekeza, anaanza kumwandaa mama bora watoto wake. Alidhani anaboresha pato la familia. Mke naye akija kuwa na uwezo wataweza kushirikiana kwenye kulea watoto. Kumbe alianza kuota kabla ya kulala. Kilichotokea, ndoa imekufa. Yule mme akawa amechanganyikiwa, hadi kazini, shuleni anashindwa kufundisha, haamini alivyomwamini yule mke maisha yao. Dhulma darasa hewani ni dhulma zinazoendelea katika maisha ya ndoa. Wanaume tunalia, tunawasomesheni wenzetu kwa nia ya kuja kuboresha maisha, lakini kumbe ninyi hamna nia ya maisha, mnatufanya sisi kuwa daraja. Mkishavuka upande wa pili hamna tena haja na sisi. Naam. Lakini kuna mwingine kabla ya kwenda kwenye mahusiano kaumizwa. Kaumizwa aje? Amempata binti aliyejaa machoni mwake, yani mrembo, vijana wanaita kifaa, hata akikwambia kina manufaa, nimemuelewa. Akaanza kumpanga binti, amemkubalia kwamba utanioa wewe ndio chaguo langu. Binti akaanza kuombaomba misaada, vijana mnasema mizinga. Akaanza kumpiga mizinga kwa kuwa anampa matumaini atamuoa. Mme pesa yake haikuwa na shida. Naam, haya, nataka mtaji wa biashara, siwezi kukaa hivi hivi. Haya, simu yangu inasumbua, tachi ya 500,000 hiyo. Haya, fremu ile ya biashara inadaiwa kodi, analipa kidume, akiwa na matumaini atakuja kuoa. Na wakiongea kwa simu, binti ana maneno mazuri kama vile asali. Kijana anakuwa na matumaini, anajikuta anatoa gharama. Haya, vocha, sikwambii idadi. Haya, misaada mbalimbali kijana anaibeba. Lakini kila anapomwambia sasa muda umefika, naomba unionyeshe wazazi wako nipeleke posa, mchakato wa ndoa uanze. Binti anachofanya anamwambia, mbona una haraka? Kwani una haraka gani? Mbona haraka kihivyo? Usiusubiri tu, usiwe na haraka, subiri tu, muda bado, muda bado. Pesa anazidi kijana anatoa. Kumbe kipindi kile anasubirishwa, anaambiwa subiri, huyu binti ana mwanamme mwingine. Jamani, lisemwalo lipo. Haya, funzo wanaume, usithubutu kujipa gharama. Acha kwenda resi kuanza kumhudumia mwanamke ambaye hujaoa. Mwaka unakatika, wewe unaendelea kupeleka misaada, wewe unaandaliwa kuumizwa. Na leo Mwenyezi Mungu amejalia katika muadhara tukushtue, unapigwa. Yaani tunakushtua, unapigwa. Kama watu walikuwa hawajakwambia sisi tunakupenda, huyo mke hana nia na wewe, anakutumia kama daraja afikie malengo yake. Kwa nini hujiulizi?
Kila ukimwambia upeleke posa, subiri, subiri, hana mpango na wewe. Hujashtuka tu. Huyo mwenzie tayari, huyo mwenzio ana mipango yake mingine, wewe unatumika tu. Naam, dhuluma zipo nyingi. Namna ya pili, kuna baadhi ya wanawake wanafanya dhulma. Anakubali kuolewa na mume, lakini yule mume haswa hajafanya nini? Hajampenda. Ila yeye kilichompelekea aolewe sio yule mume, amefuata nini? Pesa yake. Mpo wanaume mmeoa wanawake, huenda mrembo, umetumia nguvu ya ushawishi kwa pesa zako, kakuelewa, amekuja kwenye 18, lakini huyo hajakupenda, kafuata hela zako, kafuata ajira yako, cheo chako, wewe una mshahara mkubwa kazini, ndicho alichokifuata, lakini hajaja kwa ajili yako. Naam, amekuletea mwili, moyo haupo. Hivi mnaonaje ndugu zangu kuishi na mtu ambaye hana hisia na wewe? Yaani wewe una hisia naye, mwenzako hana hisia. Unajitahidi kumgharamia ndani ya furahi, lakini hana hisia na wewe. Kumbe huyu alilenga. Naam. Unakaa na mke kama vile kalazimishwa ndoa. Yaani umuelewi elewi. Ukija ndani tabasamu hana, sura kama kaonja malimao. Kwani machungwa sokoni hamna? Kumbe huyu hajaja kwa ajili yako, kafuata alichokifuata. Si mnajua mabwana, ukiwa na hela unaoa mwanamke unaye. Ukiwa na hela hata kama sura kama unalia, watu watasema kaekti. Sijui wakati ananielewa. Ukiwa na hela ukimpigia simu hata kama alikuwa kwenye mizozo, mishughuliko, mtu anatoka aenda pembeni akusikilize. Ila kama una hela ukimpigia simu mtu uko sema, mwambie baadaye, una hela. Ndugu waumini, unaishi na mtu ambaye hana hisia na wewe, inauma sana, inauma sana, inauma sana. Unaringa una mke mzuri ndani, unaringa umeshampata mwandani, lakini mwenzio hana hisia na wewe, inauma sana. Ni dhulma hii. Dhulma inauma sana sana sana. Utaziona dalili za mke ambaye amekuja kwenye ndoa hajaja kwa ajili yako, amefuata hela. Kwanza mapokezi yao duni, hana hamasa. Tunatarajia mume ukiingia mke ajitoe, ajitoe, karibu mume wangu, mashallah, mke wako nipo, nimejaa tele, nimekuandalia mambo matatu, chakula tayari, maji tayari, na mimi niko tayari, ungependa uanze na nini? Huyu hawezi hivyo kwa sababu hana issue na wewe. Ana kama anajiburuza buruza tu. Naam, zipo dalili nyingi. Tendo la ndoa kulipata shida. Yaani wapo wanaume majumbani hata kupata tendo la ndoa kwa wake zao shida. Sikiza vizuri muadhara, tukimaliza utaangalia wewe unaminywa wapi. Asona hili ana lile, wewe usijichanganye, tulia hapo hapo. Kuna wanaume tendo la ndoa majumbani la tabu sana. Bahati mbaya ndio una mke huyo mmoja, huna pa kufidia, lakini utamgundua hana customer care. Wanawake wa sampulio hawana customer care, huduma kwa mteja. Eti akupangie siku moja kwa wiki, akuogeshe kwa maji ya udi, kwa sabuni ya udi, akufukize udi, uje utese, uje ufaidi wewe idi. Wala huo muda hana. Ndio kuna wanaume wameoa majumbani hata customer care hamna. Anakuja msikitini shati kisikizo kimoja juu kingine wapi? Yaani hana tofauti na mwanafunzi wa darasa la pili B. Mwingine mpaka ndevu zinawali. Shehe vipi nitoeni jamani? Mnajua yeye na maiti nyumbani huyo.
Kuna mtu ameoa hata kupasiwa nguo ndani hamna, sio kupasiwa, kufuliwa hamna. Kama jamaa yangu wewe, hujui kufuliwa nguo na mkeo, usiiname. Yaani mpaka unajiuliza, jamani, hivi kweli wote waliooa ndio hivi kama mimi? Mpo wengi, sio peke yako. Naam, tunaendelea. Lakini sio hivyo tu, hakuna huduma kwa mteja, bali pia kila siku unamkanya jambo moja, unarudia rudia. Sisi wanaume kimaumbile hatuna maumbile ya kumkanya mke jambo moja kila siku, unafanya nini? Unarudia rudia, unakosa kuiona heshima yako. Kuna watu tupo kwenye maisha ya ndoa huko tunaona kwamba inafika mahala unakuwa na mke kila siku unarudia kumkanya jambo moja, ujue huyo hana hisia na wewe. Kuna alichokifuata kwenye ndoa, sio wewe. Kafuata mshahara wako ama mtaji wako, sio wewe. Utanyosha sana kivuli, uliopinda ni nini? Ni mti. Naam. Sasa angalia maisha yako na mkeo, kuudhiwa kwingi kuliko kufurahishwa. Kuna watu kwenye ndoa wanaishi na wake, lakini mke anakuudhi sana kuliko kukufurahisha. Yaani maudhi mengi kuliko furaha. Sehemu kubwa ni mtu wa kuudhiwa udhiwa tu, hujui kufurahishwa. Unashangaa mahitaji yote ndani unatimiza, lakini huna furaha. Hii ni dhulma. Umeoa mtu ambaye amekuja kwenye ndoa hana hisia na wewe. Huyu alifuata nini? Uchumi wako. Taratibu moyo unakufa, unajiuliza inakuwaje kuhudumia mtu ambaye hajui thamani yangu, inauma sana. Wapo wanaume utafutaji wao taabu, wanatafuta mia kwa tochi na ndani mapenzi wanayapata kwa tochi. Yani huna furaha mpaka unajiuliza. Bwana mmoja katika ziara zangu mkoa mmoja, yeye ameoa mke, anakaa na mke, amemnunulia simu ya laki ngapi? 500,000 apate mawasiliano. Lakini wakati simu anayo, ikaenda ile simu ikaibwa, hajachoka, kamnunulia simu nyingine ya milioni 1 na kitu kwa ajili ya mawasiliano. Tamaki mama anaumwa, mama wa mke katolewa kijijini, amekuja mkoani, wamemtibia kwa gharama. Mama na kesi zote zote, gharama yake kubwa. She was referred to the referral hospital, hospitali ya rufaa, na daktari kabisa bingwa kwa kliniki yake, lakini mume analipa vizuri. Baada ya kumuona mama na nafuu, lakini wakaambiwa huyu mama hatakiwi kuletewa maneno atakayomletea stress. Basi akamwambia, wiki hii mke wangu, naomba twende Nairobi tukafanye ziara. Wakatoka out hadi Nairobi. Wakati ukiwa wamekaa hotel, mke ameenda kuoga, ghafla message inaingia kwenye simu. Mume anachukua simu kuiangalia message, inamwambia, inasifia show ya juzi ilivyokuwa nzuri, mbona umeondoka na huyo mjinga bila kuniaga? Yule bwana akajikaza, akaenda kwenye sent item, akaangalia message za nyuma, anakuta message zinamwambia naondoka na huyo mjinga, tunakwenda Nairobi, ila wewe tulia tu, mimi nakuletea sio muda mrefu, nikirudi tu kama kawaida. Mjinga ananipotezea muda, ila nimejishikiza tu. Umenunua simu ya 500,000 wewe mjinga. Umenunua simu ya milioni 1 na kitu, wewe mjinga. Umemtibia mama yake kwa mamilioni, wewe ni nani? Ni mjinga. Yule bwana akajikaza, akampigia simu yule bwana, unawezaje kumzini mke wangu? Yule bwana akamtumia message akamwambia, huyo mimi kanambia hana mume, kanambia yuko single hana mume isipokuwa na jamaa kama nilivyokuwa mimi jamaa. Kwa hiyo nilikubali kupigwa mishikaki sababu nimemuelewa. Imam, si unanielewa?
Kwa hivyo maisha yanaenda. Baadaye mume anamuuliza mkewe, hivi huu ndio mshahara unaonilipa? Yule akagundua message mume kaisoma, hakuwa na namna. Akamwambia basi rudi Kenya, rudi Tanzania, mimi nitakuwepo huku, lakini mama usimwambie kitu, tutamalizana nikirudi. Yule aliporudi ile hujuma inamtesa, akawa mnyonge. Mama anamuuliza, binti yangu, mbona unanyongea? Binti kashindwa uvumilivu, ikabidi amwambie. Mama anamwambia, misaada yote hii unamsaliti mmeo? Mama akafenti tena, anapiga simu mume, mama amezidiwa. Mama yule anarudishwa tena hospitalini akatibiwa, akawa vizuri. Yule bwana akarudi, akaanzisha safari, wakarudi kijijini, wakafanya tafrija nzuri. Akawaambia, naomba huyu mama mmweke mbali. Yule bwana akaelezea mafanikio ya ndoa yao. Baada ya kueleza pale pale akatangaza, kuanzia sasa na ndoa nimefanya nini? Nimevunja. Yaani kamwacha katika sherehe tafrija, mke aamini. Sasa hii ni mifano, tunajifunza nini? Kumbe huyu mke ameenda kwenye ndoa, lengo sio mume, lengo nini? Pesa za mume. Wako wengi sana. Ndugu yangu mwanamume, muangalie mkeo ndani, unamhudumia kila kitu, lakini hana hisia na wewe, hana huduma na wewe, hajui kupigia pasi, hajui kupokea vizuri, hajui kushiriki vizuri na wewe tendo la ndoa. Hivi kama kusoma hujui hata picha uoni? Huyo hajakufuata wewe, amefuata hela zako. Hii ni dhulma. Enyi kina dada, hivi nyinyi mnajisikiaje? Umeolewa na mtu ambaye anakuhudumia, anahudumia familia yako, tena bajeti anayoitumia kwenu hata kwao haiendi, lakini kumbe huna hisia naye wewe. Akuangalieje Allah? Ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yauma alqiyama. Ogopeni sana kufanya dhulma, hakika ya dhulma ni kiza siku ya nini? Ya Kiyama. Ndugu waumini, yapo maeneo mengi yanaonesha viashiria vya dhulma. Ama wengine pesa ikikuishia anaondoka, kwa sababu kilichomleta yeye kwako ni pesa. Ni wanaume wangapi mpo kwenye ndoa? Ila inanitesa maiki. Basi ngoja ikae tu hapo, tulia tu. Ni wanaume wangapi mpo kwenye ndoa mnajikuta katika maisha ya ndoa, kama mlipata mapenzi ni kile kipindi mlivyokuwa na mzunguko wa nini? Wa pesa ama ajira. Baada ya pesa kuwakatikia, baada ya ajira kuwaondokea, mnaonaje? Mnapata heshima kama mlivyokuwa mnaipata awali? Hawa mliooa hawakuja kwenye ndoa kwa ajili ya ndoa, wamefuata walichokifuata. Walikuja kama mamlaka ya mapato ya kukusanya mapato. Sasa mapato hayakusanyiki, visirani vimeanza, unadaiwa talaka bila hata sababu ya msingi. Dhulma, mada hewani, ogopa sana dhulma. Ndio maana mwingine anataka sasa talaka, kumbe mwingine baada ya kuona hana hisia na wewe analeta fujo ili tu muachane. Na ukijichanganya ukimwandikia talaka, basi ujue sasa linakuja balaa kupiga nini? Pasu, vijana wanaita. Ni wanaume wangapi mmepoteza nyumba zenu? Umeoa mke amekuja kwenye ndoa hana ishu na wewe. Mmoja amemsubiri mume wake, kanua uwanja katulia, kainua jengo katulia. Alipogundua sasa jengo limefanya nini? Limekamilika, kaanza visa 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 hadi talaka imetoka. Kutoka talaka, mwanamke yuko mahakamani anataka nyumba iuzwe, afanye nini? Wagawe. Na haoni tabu hata kutoa mwili wake aziniwe, ili mradi nyumba iuzwe. Wangapi wamepata hasara kwenye ndoa? Allah ameiweka siku ya Kiyama kuwashughulikia watu wanaofanya dhulma. Ndugu waumini, hali mbaya sana. Naam, Uislamu umetumilikisha uchunga wanaume, tuwasimamie wanawake. Uislamu umetumilikisha kutiiwa sisi, Hatakiwi mke atoke ndani bila nini? Ruksa yetu. Hadithi ziko wazi kabisa. Pindi ya mumewe, laanatha almalaikatu hatta tarjia, mwanamke analaaniwa na malaika kwa kila hatua mpaka anaporudi. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo mke hatakiwi atoke bila ruksa ya nani? Ya mumewe. Huu ndio Uislamu. Wanawake wanapaswa wajue hii ni haki yetu. Hutakiwi mke kutoka bila ruksa ya mume. Wala hakuna kauli kama zile, mimi nimeolewa na swali suna, amri kwenda mbele, bora ningeolewa na swali faradhi. Sasa maneno gani hayo? Hawa wanakuja kwenye ndoa na tabia za mtaani, kwa sababu taarifa ya Uislamu hawajaipata, ila wana taarifa za wapi? Za mtaani, wanakopi na kupesti. Katika taasisi ya familia, ndoa, mume ndio mwenye mamlaka, mke atakiwe atoke bila ruksa. Namna gani leo? Tabia za kutoka toka nyumbani bila ruksa, kila ukirudi mke hayupo. Ukipiga simu inaita haipokelewi, ama unapiga simu haipatikani, unakaa roho juu. Wanawake wanarudi majumbani muda unaotaka, wanatoka wanavyotaka. Na ukitaka nyumba iwe na amani, ukubali anavyotaka yeye. Kuna mmoja akimwambia mke umenikosea, wewe umezoea, anakuja juu mpaka inabidi mume ombe samahani, basi nisamehe, ameisha, basi basi, na ole wako urudie tena we, basi, basi. Hii dhulma sio dhulma? Dhulma. Kimwona mtu msikitini akija kufunga swala, bonge la mtu, Allahu Akbar, nyumbani mdogo dogo kaa pilitoni. Ndugu yangu, unaonekana bonge ya mtu msikitini, lakini nyumbani huna issue. Jamaa, msiangalie wenye mili minene, mili mingine ya urithi. Dhulma, darasa liko hewani, ndugu waumini. Haya, kuna baadhi ya wanawake kwa dhuluma hii ya kutudhulumu sisi uchunga, wapo tayari kila shughuli nyumbani kwao lazima wafanye nini? Waende. Kila shughuli lazima waende, na usipompa nauli ugomvi. Tena ugombani na yeye tu mpaka na nani na familia yake yote. Wewe, wakati wewe unawaza mambo ya msingi kulingana na maisha, mwenzio anataka umpe nauli kila safari aende. Mara sijui kuna ngoma aende, mara kuna nini aende, mara kuna nini aende. Kwa maisha haya kila ukimpanga na kupangua. Mama, mnasemaje? Inauma haiumi? Inauma. Dhulma. Gopa sana dhulma. Inauma sana. Harusi nini? Kila harusi lazima aende. Kwani vipi? Kwani ukitulia utakuwa umeharibika nini? Lakini hakuelewi. Haya ndio maisha ya baadhi ya watu katika mahusiano. Lakini kuna wanaume wanalia kwenye ndoa wamedhulumiwa. Kuna wanawake wamekuja kwenye ndoa wanaanzisha michezo ya kucheza vikoba. Wanavicheza kwa siri, hata mme hajui. Cheza vikoba mme hajui. Sasa inafika mahala kule kwenye vikoba ana michezo 6, mme hata mmoja hujui. Anajua mwenyewe anavyorekebisha mambo. Wewe utakuja kujua mambo yakiharibika. Kwa hiyo wapo walioingia zama za kuwalipia madeni wake zao. Naam. Kuna waliopoteza furniture. Nimekwenda mkoa mmoja, kuta muumini mmoja analia, ametoka kazini, kumbe mke anacheza vikoba, dhamana ameandika furniture ya ndani, mme hajui. Kwa hivyo walivyombana kule, ilibidi amvizie mmewe hayupo, watu wamekuja na gari, wamechukua furniture yote. Zoezi lilipoisha na yeye yule kaondoka zake, katimka. Mme anarudi nyumbani, mke hayupo na furniture ndani haipo. Mabwana, mnasemaje? Natokea yatokei haya? Kubwa zaidi, mmoja mke kachukua hati ya nyumba, kakopa 300,000, kenda kuweka dhamana ya hati ya nini? Ya nyumba. Yule bwana shangaa ndani ya hati yake haioni, kumbanabana kumbanabana, anasikia nyepesi nyepesi. Kumbe kule kulikuwa kwenda kuwekwa hati. Yule mtu akiwa na migogoro na mkewe huwa anamtumia huyu Mwenye mke alopeleka hati kama msuluhishi ndio anamwambia, bwana samani, una moyo na figo nazo, unasemaje bwana? Mkeo kaleta hati yenu ya nyumba, mmekubaliana na kachukua hapa laki ngapi? 3. Kikao kimekaliwa, anaulizwa mke na watoto zake wapo wakubwa, mama umechukua kweli? Yeye imekwaje? Kikoba. Ilibidi baba atafute 300,000 akalipe ili agomboe hati yake. Baba, sio unanielewa vizuri eh? Haya ndio maisha, dhulma. Dhulma zinanuka kwenye mahusiano. Wanaume wengi wamepoteza hisia kwenye ndoa, wanadhulumiwa. Baadhi ya wanawake mnacheza vikoba, tena mko asiri, hata waume zenu hawajui. Mwingine mme mambo yote ndani anatimiza, lakini yeye kucheza kikoba ni sehemu ya maisha yake, sehemu yake ya damu. Jamii inamwambia usikubali, usikae kimya, wanaume sio kuwategemea, anaweza akafa, na wewe jiongeze, tia akili. Pesa yako ya kula unapigwa na bado tena haitoshi, na mideni unalipa. Jambo tunaangamizana. Mbona tunaangamizana kwenye ndoa? Wanaume tunalia. Enyi wanawake, isikieni sauti yetu wanaume, mnatuliza nyie, mnatutesa nyie, popote ulipo duniani. Dada yangu, wewe ndio michezo yako wewe, unacheza michezo michafu sana hii. Tukuombee dua Mwenyezi Mungu akufichue. Mwingine unalinga unasema hapa agundui. Ya Rabbi mfu. Hebu inauma sana. Inauma sana. Mwenyezi Mungu tuhurumie wanaume, tunahangaika tukitambua tuna wake ambao wapo kwa ajili ya ndoa, lakini wenzetu wana malengo yao mengine, wanatengeneza uasi ndani ya kikosi bila amiri kujua. Maisha gani haya? What kind of life is this? Maisha gani haya? Hivi mlipokuja kwenye ndoa hamkufundwa? Jamii ya Kiislamu tuwaandae wanandoa jamani, wasende kuumiza watu kwa wanakoenda. Enyi umma, hali ni mbaya sana katika maisha ya ndoa. Naam. Haya, tukiendelea na hayo tunaona mbali ya hawa wanaocheza vikoba, wanaotoroka wengine baada ya kuteketeza chumi za waume zao kwenye marejesho, lakini baadhi ya wanaume wanalia kwenye ndoa. Kuna waliofanywa daraja, mabludoza yamechonga barabara, baada ya barabara kukamilika bludoza linawekwa, halina haki ya kupita, zinapita noa. Mtanielewa? Naam, ndugu wanaume, kuna wanaume wanaoa wanawake, unamkuta mke unayemuoa na watoto wangapi jamani? Wawili. Wewe unaoa kwa nia ya ndoa na una moyo mzuri wa kulea nani, lakini kumbe yeye anavyokuja sivyo unavyomwangalia wewe. Yeye anakuja kwenye ndoa apate sehemu ya kwenda kulelea nani? Watoto wake, sio mume. Wewe unamwangalia kama mke, mwenzako anakuangalia kama greda. Bwana mmoja akasomesha watoto wa mke mpaka ndugu wa mke, lakini yule mke hakumzalia. Hakuwa na shida, ameona ndio maisha, maisha yanaenda. Kumbe kwenye moyo wa mke ana nia nyingine na mume ana nia nyingine. Watu wanalia sana kwenye ndoa. Ndio nazungumza na wewe ndugu yangu unayesomesha watoto wa mke, ujiandae, usikae kizembezembe. Haya, maisha yameenda. Baada ya watoto kufanikiwa, mke anaanza visa, hamtaki yule mume. Wakati mke anatangaza kumkataa mume, mume nguvu za kutafuta tena zimeisha. Ujana wake, uchumi wake, kasomesha ndugu wa mke, kalea watoto wa mke, eti naye sasa ale pensheni ndiyo anakataliwa wakati nguvu zimeisha. Kwa dhuluma hii, Mwenyezi Mungu, ni wewe umeahidi dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia. Ya Rabbi, sikia hawa wanaume wanaodhulumiwa kwenye ndoa hawa. Naam. Lakini haitoshi, mke mwingine anaishi na mume, mume ameajiriwa, mshahara wake wote unalipia watoto ada. Mke amelazimisha wale watoto wasomeshwe shule za pesa, The children were taken to the international schools. A huge amount of payment is spent for them. Kiwango kikubwa cha pesa kinatumika, watoto wapo international, ada yake hatari. Baba akajikuta anashindwa kununua suruali wala nini, pesa zote uchumi unatumikia kuandaa watoto. Naam, baba safari inaenda, watoto wamefikia vyuo vikuu, safari inaenda. Lakini mama kipindi chote hicho anapokaa na watoto anawaambia, mimi ndo nafanya nini? Nawasomesha, baba yenu hana mpango, mimi ndio na angalia, baba yenu hana mpango, mimi nina. Wakati wewe baba ndio unayepigika, ila yeye anasema yeye ndio ana, kumbe anawachota kisaikolojia ili baadaye aje awatawale watoto. Baada ya watoto kufanikiwa, wao wapo na mama, ndio wakutia watoto misaada yote wanampelekea nani? Mama. Lakini hata wakipiga simu kupiga nyumbani, wapo baba na mama, wanampigia simu nani? Mama. Wataongea na mama nusu saa, mwisho wanauliza baba naye yupo? Yeye yupo. Haya, na baba za siku sawa. Sawa. Zipo miongoni mwa sababu kwa nini wanaume wanawahi kufa nini jamani? Haraka. Zipo sababu nyingi. Moja, wanaume wengi tunaoa wanawake wadogo. Sisi wanaume wakubwa wanawake, hiyo sawa. Lakini kuna sababu, kuna mchezo wa kuchezeana vibaya kwenye ndoa. Baadhi ya wanawake wakishaona watoto zao wamekaa vizuri, wanawamiliki. Baba unakuwa huna sauti, watoto wote wanakuwa mali ya mama. Tena kosa moja, mzee mmoja kenda kuongeza mke, utu uzima ule, kafanyiwa vitimbi hadi kwenye nyumba yake, kakimbia kenda kukaa kwa mke. Yule mke kule naye alivyoona mzee kachoka, naye kamkataa. Yule mzee sasa hivi anamangamanga kwa ndugu. Hii mnasemaje? Dhulma sio dhulma? Na watoto nao wanakubali sauti ya mama yao. Ni baba yenu ndio aliyosomesha, aliwalipia ada. Mama huyo hakuwa mwajiriwa, alikuwa housewife. Leo mnakuja kumwona baba yenu mtuhumiwa eti kwa sababu kaongeza mke mwingine. Mama anawatieni sumu. Hii mnasemaje wanaume wenzangu? Dhulma sio dhulma? Sasa tupo baadhi ya wanaume tumefanya kama mabuldoza. Kazi yetu ni kurekebisha mafanikio ya watu. Buldoza likishachonga barabara, kazi ikishaisha linawekwa pembeni, ndo noa zinapita. Ndio kuna baadhi ya wanaume tumefanywa hivyo kwenye majumba. Somesha watoto wa mke, hata watoto wako ulozaa wanapandikizwa sumu, wanakuona wewe adui. Ndio unakuta wengine wanakuja msikitini unaswali humu, unamkuta mtu mwingine imamu mnyonge vipi, hivyo hivyo tu, hivyo hivyo. Shapigwa wewe. Babangu pole hapo. Umo unatakiwa upewe darasa na wanawake wafahamishwe ubaya wa dhulma. Dhulma zinanuka. Maisha gani ya ndoa haya? Kwa hivyo tujiandae wanaume. Kuna uwezekano tujitahidi sana kuzivuna nyoyo. Tuwe tunatenga muda kuongea na familia, hatukawii kupandikiziwa sumu. Baadaye tunaonekana kama wahalifu. Watoto wote wanakuja kuungana nani? Na mama. Angalia sasa hivi ushakuwa umri umechoka, ulishindwa kufanya mambo yako vizuri, umehudumia watoto. Sasa hivi watoto hawakuheshimu, wanamheshimu mama yao. Wewe unaonekana kama vile msumbufu fulani tu. Simu masaa 4 kwa mama, kwako dakika moja tu ya kuondoa lawama. Naam, hujuma zipo nyingi, dhuluma zipo nyingi, tunaendelea. Kuna wanawake waliokubali ndoa ya Kiislamu, baada ya kuingia kwenye ndoa Uislamu hawautaki. Fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah. Wanawake wenye nyuzi kwenye ndoa ni wale ambao wema, watiifu, wanajistiri hata kama waume zao hawapo. Ili ndoa ilete mrejesho chanya ni pale mume anapoungana na mke ambaye mwema lakini mtiifu. Mume uwe na sauti, ukimwamrisha mke hijabu avae, darasani aende, swala tano aswali, sitaki season ndani aache. Hii ndio haki yetu sisi, tutiiwe. Hali haiko hivyo kwa baadhi ya wanaume.
Wallahi baadhi ya wanaume japo tunaingia misikitini, masikitiko malasafi shadidi, wengi hatuna sauti katika majumba. Tumebakia tunaswali kama wabunge misikitini. Nyumba nzima anakuja kuswali mtu mmoja anawakilisha jimbo, mbunge, wabunge. Ya, hii dhuluma sio dhuluma hii. Mke uliyeolewa wewe unatakiwa upangwe na mume. Mume awe na sauti, hijabu unavaa, sami'na wa ata'na, hakuna kusumbuana. Huu ndio Uislamu. Kama ulikuwa ukulelewa na wazee wako walikudhulumu, sasa hivi serikali nyingine lazima utii sheria bila shuruti. Hali haiko hivyo. Wanawake wengi hawataki kuwatii waume zao, ndio maana wanaume wengi hatuna sauti. Unamkuta mtu anakuja kuswali msikitini, unamwona na heshima kanzu, lakini nyumbani kwake kapigwa pini, mbele kamba, nyuma kiboko, anapelekwa tu hivi. Semaje, kweli uongo? Ndugu yangu, una sauti wewe? Mkeo anavaa hijabu? Upo kwenye muadhara, mke wako anavaa hijabu? Mke wako anavaa hijabu ya kisheria? Una ubavu wa kukataza masizoni ndani? Au ndio umesetiwa unalipia na kingamuzi, mawakala wa ibilisi wateketeze nyumba? Mkataze uone Uislamu wako huko huko hapa ukome basi. Mradi mimi nimekwambia. Unajitetea kaa teja. Hali mbaya sana. Dhulma, mada hewani ni dhulma unazozifanya wanawake kwa nani? Kwa wanaume. Enyi wanawake popote mlipo duniani, mnatudhulumu nyie. Siku ya kuolewa, umeolewa ndoa ya Kiislamu, uliulizwa Zuhura binti Hussein, umekubali kuolewa na Dimoso Nyakanga? Nimekubali. Unakijua ulichokikubali wewe? Umekubali kuolewa ndoa ya dini, mbona leo dini hutaki? Kila ukiamrishwa hijabu hutaki wewe, kila ukiamrishwa darasa hutaki, ukiamrishwa swala hutaki, unasumbua. Kwa nini ulikubali ndoa ya Kiislamu? Ungemwacha huyo mume akaoa wanawake waungwana, wewe unamfanyia dhulma. Leo mume kabakiana sauti, anakwenda kuswali yeye, jamii inamshangaa, huyu bwana anaonekana na sijida, mbona mkeo anakwenda uchi? Kumbe umeshindwa, umetaitiwa. Dhulma. Wallahi mnatudhulumu wanawake, mnaharibu heshima zetu nyie. Kwani nyinyi mnamtaka nini Allah nyie? Naam, dhulma zipo nyingi jamani. Wanaume tunalia, wanaume tunalia, wanaume tunalia. Ndani majumbani miziki inapigwa. Unakuta baadhi ya wanaume wanaswali misikitini, lakini majumbani mwao miziki inafanya nini? Inapigwa. Na ubavu wa kuamrisha hatuna. Wangapi masizoni yanapigwa majumbani? Hebu kila uliopo msikitini, misizoni haichakazi nyumba yako wewe? Nyumba ya Muislamu sio uwanja wa vita vya ibilisi. Leo mpaka baadhi ya watu wanaswali misikitini na misizoni makwao inafanya nini? Misizoni anakwenda Dragon katika mji wa Lancashire, kakuta mabinti watatu, mara baruti nalipuka, picha kali na wajia kutoka Arusha, ukikosa ujinyonge. Kwa upumbavuni jinyonge. Umebakia msikitini na tasibi yako, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyumbani mawakala wa muziki wanapiga, masizoni yanapigwa, wala hamna shida. Afu Waislamu tunaona kama mambo ya kawaida tu. Nyumba baada ya utajo wa Allah, dhikrullah, utajo wa Allah upatikane, nyumba leo anatajwa nani jamani? Sheitani. Wanaume tuko wapi? Nyumba leo hazina wachunga, tumepokonywa uchunga. Tutamwambia nini Allah siku ya Kiyama? Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, okoeni nafsi zenu, waokoeni na wake zenu dhidi ya moto wa Mwenyezi Mungu. Waokoaji tumechoka na waokolewa wamechoka. Safari ya motoni hiyo imeiva. Ndugu waumini, ina nafasi gani baada ya swala tano kwenye kukaa mbali na maovu na machafu? Ina nafasi gani ibada ya swaumu Tunayokusanya la'allakum tattaqun, tunakusanya nguvu ya imani. Inatusaidia nini nguvu ya imani ikiwa majumbani uibilisi unatawala? Ndugu waumini, dhuluma zinanuka katika maisha ya ndoa. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanawake wamekubali ndoa ya Kiislamu, hawautaki Uislamu kwenye ndoa. Waume tunalia, wake mnaenda uchi. Waume tunalia, wake hamtaki kuswali. Waume tunalia, wake hamvai hijabu. Kwa hivyo na kila maneno yanayowaambia hamtaki, mnataka mchukue tabia za mtaani mlete kwenye majumba. Tumebakia wanaume na kanzu na ndevu, majumbani sauti hatuna. Inna lillahi. Tafakari ujumbe huu ndugu yangu. Naam, dhuluma zipo nyingi. Kuna kingine ushirikina wa hali ya juu. Wanaume wengi tunateswa na ushirikina. Hatujala chakula dawa, hatujaoga maji dawa, hatujalala ni mwendo wa dawa tu. Dawa zingine wanaambiwa na waganga, anachukua kipande cha nyama anaweka sehemu za siri, kinakaa siku 7, hata kikutane na hedhi. Unachomolewa, unakaangiwa na pilipili nyingi, malimao, uliye chapati kila tamu tamu, umekwisha kengewe. Ndio mnamkuta mtu msikitini bonge ya jitu koni kwa mkewe, mke yuko mpaka mkimwambia bwana mke wako mbona ovyo, hamna. Eti ananiambia eti wewe ovyo kweli eti. Naam, wanaume tunalia. Moja ya maeneo ya dhuluma ni uongo. Baadhi ya wanawake wanawadanganya wanaume, hawasemi ukweli kwenye umri. Unamuuliza una miaka mingapi? Na miaka 25, kumbe ana 30, mitano kaminya yote. Wewe ulikuwa unataka uambiwe ukweli, watu wanadanganya, hawasemi ukweli. Baadhi ya wanawake waongo. Unamuuliza una mtoto? Sina. Ama anakomea na mtoto mmoja, kumbe na watoto wangapi? Watatu. Akili yako umeiseti, unaoa mke mwenye mtoto mmoja, kumbe anakuseti, ukishakaa levo anamchomeka mmoja mmoja hadi wote watatu wanaisha. Hii dhulma sio dhulma? Dhulma. Haya, dhulma nyingine mahali alipo. Watu wanasema sana uongo kwenye simu. Unampigia simu, uko wapi? Niko nyumbani. Kumbe nyumbani hayupo. Dhulma kwenye matumizi. Kwenye matumizi. Anza kuambia sijui kuna kitu huko kwa fundi kinatakiwa 40,000, kumbe hamna. Anasema uongo, dhulma. Dhulma. Mwingine mme ameacha 200,000 kwenye suruali, kenda shughulini, ile 200,000 kaichukua na suruali kaipoteza, anamwambia wezi wameiba, kumbe sio kweli. Dhulma. Yaani dhulma, dhulma. Huu ulimwengu sijui ulimwengu gani tunaishi huu. Kuna mahali unaishi na mke ndani, yani huna amani, wewe ni mtu wa kupigwa kila muda. Sasa usipomwamini mke umwamini nani? Haya maisha gani haya? Dhulma kila upande. Naam, dhulma. Tukienda kumalizia michepuko, baadhi ya wanawake kwenye ndoa nao wataalamu sana wa kuchepuka. Tena uko unakochepuka unaenda kuambia mimi hata sina mume, anakukataa kabisa kwamba wewe sio mumewe. Mmoja majuzi kaleta kasheshe mtaani, mume wake anarudi saa 3 usiku, anatoka 9 usiku. Kwa hiyo kuna jamaa anaingia naye, akishatoka anaingia, lakini kamwambia hana mume, ana jamaa. Matokeo siku hiyo kajichanganya yule mwanamume, kazidisha muda, akakutwa na yule mume, kapigwa mpaka katiwa jeraha. Dhuluma hizo, dhuluma kila upande, wanaume mtihani, wanawake mtihani. Michepuko inaleta mpaka watoto wa nje ya ndoa. Anazaliwa mtoto kwenye ndoa sura kama bakuli, mwingine anakomba mboga balaa, unajiuliza vipi kafana babu yake, kumbe umechomekewa. Lakini Allah ameiweka siku ya Kiyama, siri zote zitakuwa wazi. Naam, ndugu zanguni, dhuluma ya mwisho kabisa ni uadui mkubwa unaoendelea. Nyumba nyingi wanaume tunakosa radhi za mama zetu. Nyumba nyingi wanaume tunapata laana ya kukata udugu. Baadhi ya wanawake hawapendi ndugu na wazazi wa nani? Wa mume. Niwaulizeni nyinyi hapo wenzangu, nyumba nyingi ndoa zimejaa ndugu wa mume, wazazi wa ndugu wa mume, ndugu wa mke. Haya, wanaonufaika na ndoa wengi ni wazazi wa mume, wazazi wa mke.
Wazazi wa mke. Baadhi ya wanaume tukikosa kuwa makini, ndoa zinatufarikisha na wazazi wetu. Kuna watu mpaka wazazi wanasema nyumbani kwako mimi sifiki, na wewe unasema haina shida, mimi nitakaa na mke wangu tu. Hasara hiyo, dhulma. Enyi wanawake, njooni kwenye ndoa, lakini mtujue sisi ni mawalii, tuna jukumu la kulea madada zetu. Dada akiachwa, akifiwa, ana haki yeye na wanawe arudi kwa nani? Kwa kaka. Je, kwa mfumo wa ndoa zetu, dada zetu wakiachwa na watoto wanaweza kurudi makwetu mabwana? Mahusiano gani haya? Dhulma. Leo nyumba nyingi ndugu wa mume hawana nafasi, watapepewa tuhuma, huyu ajue hesabu, huyu anafanya hivi, unatumiwa wewe ndio unafukuza ndugu zako, unalea ndugu wa mke. Nyumba ngapi wamejaa ndugu wa mke? Hebu angalia nyumbani kwako ndugu yangu, wamejaa ndugu wa mke wako, hata mmoja hayupo. Tuanze na wewe ulikuwepo msikitini hapa. Wewe usiname, usigeuke, angalia huku mbele. Tunaambiwa baada ya swala kuna ndoa. Paswa wanandoa wapate elimu, mke ajue, anakuja kwenye ndoa ajue mume ana wajibu wa kulea ndugu zake, na pepo ya mume iko chini ya unyayo wa nani? Wa mzazi wake. Tunahitaji mke atakaye kuunganisha daraja wewe na ndugu zako, akusaidie wewe upate kuwalea nani? Wazazi. Leo wanawake wengi wakija kwenye ndoa wanafight ndoa ihudumie kwao, kwetu sisi kama vile mzigo. Umma una deni kubwa la elimu ya ndoa. Tukileta darasa hizi nyinyi mnazikimbia, mnazidharau, lakini ndiko huko tunakokosa radhi za mama zetu. Na anasema Bwana Mtume Muhammad, laana Allah man qata'a rahimahu, amelaaniwa na Allah kila mwenye kukata udugu wa nini? Wa damu. Iangalie ndoa yako, inakuunganisha ndugu zako, inakukata. Sema na nafsi yako. Mbona baada ya kuzinyambulisha dhuluma hizo chache, zipo nyingine nyingi, lakini tumechukua zile first 11 wanasema. Hebu kila mmoja aangalie kwenye ndoa yake. Kwa dhuluma hizi tulizozichambua hapa 10, unasalimika wewe?